Naam, ndugu wasikilizaji, hii ni Radio Power TV. Tuko hapa siku ya leo jioni hii ya Jumapili, tuko na viongozi hawa kama mnavyowaona. Hii mahali hapa tulipo ni mahali pa kanisani. Kwa hivyo nataka mwasikilize baba zetu hawa, na nafikiri watajitambulisha kila mmoja kwa majina yake. Nafikiri nitaanza na kiongozi wetu hapa. Sijui unaitwa nani baba?
Kwa majina naitwa Thomas Abwe na ndio mimi mwenyekiti hapa Sweden wa EMO ´YA Mbondo.
Asante sana wasikilizaji, nafikiri mmesikia kaka yetu amesema yeye ndo baba mwenyekiti wa Wabondo hapa Sweden. Ya baba, tunaenda kuuliza tena, naona siku ya leo mko mahali hapa, sijui kulikuwa na sherehe gani mpaka mwepo mahali hapa.
Tumefika hapa leo kwa sababu memba wetu mmoja alibatizwa hapa kanisani, na ndio maana tunafika hapa leo kwa sisi wote kutana hapa na kupatia nguvu ya ile kuendelea kupendwa njia ya Mungu.
Asante sana, asante sana. Na kuna swali lingine baba, usichoke. Nasikia tarehe 8 ambao ni siku ya sikukuu ya wakina mama, kuna mkutano mkuu sana wa kina mama. We kama mwenyekiti wa Wabondo jumla Sweden unatuambia kitu gani kuhusiana na mkutano huo?
Nasema karibu karibu kila mtu, na hiyo siku ni siku mzuri, na ile tuonekane sote tufike pale, kwa sababu hiyo siku ni siku ya mama, ile tuwapatie mama yetu nguvu.
Asante sana ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia baba yetu hapa, Baba Thomas anajitambulisha kwa majina yake na anasema karibuni nyote kwenye mkutano wa kina mama. Utakuwa mkutano mzuri sana, mkutano mkuu ambao utafanya vitu vingi sana, watu watafunzwa mambo mengi sana. Asante sana, nafikiri ni hivyo. Naenda upande mwingine kwa baba yetu. Baba, habari yako
Nzuri sana, asante sana.
baba? Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Asukuru Malombe au kwa jina lingine Kaskile.
Okay, kaka yetu anaitwa Sokolo Malombe kwa jina maarufu Kaskile. Kaka Kaskile, nataka utuambie siku ya leo uko hapa na ulikuwa hapa kwa sababu gani na ipi?
Ya sababu ya siku hapa leo ni kwa ajili ya dada Mawazo alikuwa anabatizwa, na ndio maana tuko hapa tumekumpongeza kama mtoto wa selile yetu, na mimi kama kiongozi wake wa hapa selile ambaye ni president wa Mbondo hapa Linköping, wa selile Linköping.
Na asante sana ndugu wasikilizaji, kaka yetu Asokolo anasema alikuja hapa kwa ajili ya kumshangilia dada yake ambaye anaitwa Mawazo. Ilikuwa ni siku yake nzuri leo, amebatizwa, amekuwa mpya kabisa. Kwa hivyo tunasema asante kwake kaka yetu. Kuna baba yetu mwingine hapa atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Karibu baba, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Portas Butale.
Mchungaji Portase Butale, baba yetu anaitwa Mchungaji Portase Butale. Baba, siku ya leo naona uko hapa mahali pa kanisani panapendeza sana baba, sijui ni kitu gani ambacho kilikufanya uwepo siku ya leo mahali hapa?
Ndiyo, leo ni siku ya furaha sana tena sana katika maisha yetu sisi wa Kristo, maana tunafurahi tulikuwa hapa na tumesherekea kuona dada yetu ambaye anaitwa Mawazo kama Mkristo wetu leo amebatizwa na amefanya maamuzi kabisa ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kubwa, na ndiyo maana tulikuja pamoja naye ili tumpongeze kabisa, na tumesema ya kwamba jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Ndugu wasikilizaji, kama mnavyosikia baba yetu hapa Mchungaji Portase Butale anasema anayo furaha kubwa sana kwa kuweza kumzalisha mwanaye upya tena ambaye anaitwa Mawazo Lusambo, ameweza kubatizwa kwa siku ya leo. Kwa hivyo baba kama baba anayo furaha kubwa sana maana mwanaye amezaliwa kuwa upya tena. Ndio.
Nilikuwa na neno kidogo ya kumalizia, ni kusema ya kwamba hatua hii ambayo dada yetu Mawazo amefanya ni hatua nzuri sana, inatutia moyo.
Na niombe tu wale ambao walimjua Mawazo kwa picha ingine hapo awali watambue ya kwamba sasa hivi Mawazo ni mpya kabisa, si Mawazo ule waliomjua kwa wakati wa zamani. Maana Biblia inasema mtu anapozaliwa upya anakuwa ni kiumbe kipya. Yale ya kale yameisha na sasa yanakuwa ni mapya. Mawazo wa leo, maana amekufa na amefufuka pamoja na Kristo, leo sasa ni Mawazo mpya, sio ule Mawazo wa zamani. Kwa hiyo niwatie nguvu na niwatie moyo wengine ambao bado wanabaki katika ulimwengu, waige mfano wa Mawazo, maana kesho yako wewe hauijui. Neema bado iko leo na uiprofite neema ya leo, maana maisha yako ya kesho hauijui. Fanya maamuzi kama jinsi dada Mawazo aliyofanya, ili na wewe ubatizwe, ubadilike, uwe kiumbe kipya. Na Mungu atubariki sote. Amen.
Amen, amen, amen. Na ndugu msikilizaji, kama anavyosema baba yetu, Mawazo si Mawazo wa zamani tena, amekuwa Mawazo mpya kabisa. Ya, kwa hiyo tumpokee kwa muonekano mwingine tofauti sana, si kama ule muonekano wa huko. Sasa hivi anakuwa Mawazo mpya. Jamani, tunao furaha kubwa sana. Nafikiri kipindi chetu kwa siku ya leo kimekwenda kukomea hapa. Tuonane tena, bye.
Bye.
Anayetangaza hapa anaitwa Mama Tosha Kashindi maarufu Dato yo Mama Noela. Tuko naye hapa, kameramane karibu yetu ni kaka Uwezo Power.